Nyuma eleweki, mbele eleweki, lakini sasa hivi unaanza kuona muunganiko unatokea. Moja ya timu ngumu zaidi kwenye ligi kuu Tanzania bara ni Azam, lakini angalia Azam jinsi ambavyo wamefunguliwa kipindi cha pili na wameruhusu nafasi na wamenani pia. Hata nao utajilaumu, nafasi nyingi wamezikosa. Hata kipindi cha pili pia Fuentes nafasi mbili amezipoteza. Hiyo ni sehemu ya mchezo, lakini aliyetumia nafasi zake vizuri ndio ameshinda mchezo, na hongera kwa Simba na Mgunda kwa jinsi ambavyo anaifanya timu, at least morali imerudi na mashabiki wanaweza kutengeneza trust tena.
Wamefanikiwa wapi zaidi Simba leo hii mbele ya Azam FC? Kwa sababu umesema waliokuwa wanapewa nafasi kubwa na baadhi ya watu ni Azam kwenye mchezo wa leo.
Walichofanikiwa ni matumizi ya nafasi na muda. Basi kila kitu unaona almost vilikuwa sawa, wanapishana vizuri, kila mtu anashambulia, lakini Simba alichokifanya yeye ni kutumia nafasi zake na kuweka mpira nyavuni. Azam hajatumia nafasi zake, hamna mtu atakayekumbuka tena, watakumbuka magoli na mwisho wa siku Simba kachukua alama tatu.
Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba mechi hii ndio mechi ya maamuzi ya mtu ambaye atashika nafasi ya pili ili kuelekea Champions League. Wewe unadhani mechi hii pekee inatosha kusema kwamba sasa nafasi ya pili ni ya Simba?
Haitoshi, na pressure kubwa inaenda tena kwa Azam. Baada ya mechi hii, maana yake Azam wanakuwa iko nyuma ya Simba kwa alama moja. Na kufukuzana na Simba kwa alama moja si kitu kizuri. Leo angeweza kuextend au akaacha gap lile lile ambalo lilikuwepo kwa sare. Lakini mwisho wa siku ameruhusu mchezo na imebakia alama moja. Simba kwa morali alionayo inawezekana akawa mshindani mzuri wa nafasi ya pili, lakini pia inampa nafasi Yanga kuendelea baada ya Azam ambaye alikuwa anamkaribia kwa ukaribu kuendelea sasa kusukuma gurudumu lake na kuchukua ubingwa. Kwa hiyo nafasi ya pili, nafasi iko wazi. Alama moja si alama. Unaweza ukasare ukadondosha mbili, mwenzio akashinda, kaenda juu yako, maisha mengine yameendelea. Kwa huu mchezo Azam ataujutia kwa kuupoteza, lakini ni furaha kwa Simba kwamba anaweza kupata nafasi ya kurejea Champions League.